Nani aliokuwa anakukimbiza? Ni yule askari?
Hapana, ni washikaji tu wawili, lakini mmoja wapo ni baba yangu.
Baba yako? Kwani baba yako ni nani?
Baba yangu ni Kichwa Ududu na mamangu ni Roho. Je, unawajua?
Huyu anayesema ni baba yako, akili zake ni nusu na watu wote wanamjua. Lakini pia huyu ambaye anasema ni mama yako, mbona hajawahi kuzaa?
Ya, najua ni ngumu sana watu kunielewa. Lakini nataka nipambanie watu wanielewe. Mimi nimetoka miaka ya mbele, 2026. Nimerudishwa miaka ya nyuma. Huo ndio ukweli, sina ukweli mwingine tofauti na huo.
Miaka ya mbele? Sawa. Vipi? Kuna kingine unahitaji nikusaidie? Maana nataka niwahi nyumbani, balozi asije akanipiga.
Kwani balozi ni nani yako?
Ni baba yangu.
Oh, kwa hiyo ni mtoto wa balozi?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo huku hamnaga vyoo?
Vyoo vipo, sema ni wachache wenye vyoo, sio watu wote.
Oh. Sawa. Kuna jambo nataka unisaidie. Nataka unielekeze kwa mtu akaninyoe, nitoe hizi nywele. Nataka nibadilishe muonekano.
Sisi watu wote tunanyoa kwa mtu mmoja, na mtu ambaye anatunyoa ni huyo unayesema ni baba yako ambaye anahitaji kukupiga. Hivi unadhani kama anahitaji kukupiga ataweza kukunyoa hizo nywele?
Do. Huku mbona jao sasa? Sawa, sio kesi. Utajua nafanya nini. Nataka unisaidie swali lingine. Kama nilivyokuambia, nataka nibadilishe muonekano. Vipi, naweza nikapata mavazi?
Mimi ni wa kike na wewe ni wa kiume. Lakini pia mimi nina shati na sketi na gauni. Zitakufaa?
Ah. Haya, ni sawa. Kwa hiyo unaondoka?
Ndio, naondoka. Nadhani nishakusaidia vya kutosha tayari.
Oa. Nimefurahi sana kwa mara ya kwanza nimempata mtu wa kupiga naye story na kunipa mawaidha.
Sawa, karibu.
Cheers. Da. Imagine mwanangu ungekuwa na tambo saizi, bonge la simu la iPhone. Ningempigia mwanangu Mbosso, Jay Melody, Diamond Platnumz, nikawatambia mwanangu niko miaka ya nyuma huku. Ah. Ila muda.
Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga, nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.
Mbona kama naona giza
Muda muda, safari isiyo na mwisho.
Kwani wewe kichwa ududu umuogopi?
Namuogopa, lakini sasa nitafanyaje? Kwa sababu kichwa ududu ni mkorofi vibaya mno.
Kwa hiyo umekubali kuingia naye kwenye uchumba?
Sijakubali, lakini pia siwezi kukataa, kwa sababu kichwa ududu ni mkorofi. Atakuja kunifanyia fujo mimi na atakuja kufanya fujo hata nyumbani kwetu.
Basi sawa shoga yangu, acha mimi niwahi nyumbani. Si unajua tena mamangu ametoka, alafu baba anaweza muda huu akawa amerudi. Kwa hiyo tunaweza tukakaa hapa tukapiga story, akarudi nyumbani akakuta mimi sipo akachukia.
Lakini rafiki yangu, mimi nimetoka nyumbani nimekuja kwenu ili mradi uje kunisindikiza tuje huku wawili. Naogopa nikija peke yangu kichwa ududu anaweza akanifanya kitu chochote kibaya. Si unajua wawili wawili tena tukiongozana.
Bora hata mlivyojiongeza kingekulamba leo.
Nimeshtuka. Kumbe nyinyi.
Babu, bado hajakariri tu. Ujua mmewe. Mmewe akifika hapa, hii ndo alama yake. Sikia mke wangu, unajua nini? Nikikuangaliaga navutiwaga sana na wewe. Yaani najisikia raha tu. Cheupe wangu. Wanasemaga wenyewe cheupe dawa. Oya! Wakubwa tunafaidi babu. Achana mimi. Sikia mke wangu. Lazima nikupige na songi kwanza. Aya, mimi sipendi mteremko. Usipendi malaya. Ndiyo maana sijaoa mwanamke malaya. Oh, Papa Kitongwa. Hiyo. We cheupe oh, chesa kidogo. Zunguka. O cheupe oh. O cheupe. Ah, jamani. Mimi nafaidi sana. Oa babu, niwashie nyota kwanza, naona nataka kupandisha mashetani ya Kilingala hapa. Maana viuno vinachegebua. Ah. Ngoja nikupe kitu. Niliweka wapi? Ah, ipo huku. Hii sio kukosa kabisa. Choma kitu, upandishe stimu hizo. Ah, we cheupe, oh, we cheupe, oh. Kabote. Nakumbuka siku moja tuko DDC pale. Yule kijana anaimba sana. Aloimba ile nyimbo ya pesa maua tena yaua. Ah, huyo anaitwa Simba Nyika. Hatari. Ile se, unaikumbuka? Oh, pesa maua tena yaua. Ah, pesa yaua. Ah, tena maua. Ah, katikati ya mapenzi bila shilingi ni ngumu. Oh, katikati ya mapenzi bila shilingi ni ngumu.
Papa Kamote.
Hata uwe na muonekano mzuri bila shilingi ni ngumu. Ah, pesa maua. Ah, tena yaua. Ah, pesa maua. Ah, tena yaua. Ah, oh. Oya babu, sikiliza. Unajua mke wangu ni mweupe sana. Kwa hiyo kuna wakati tu, iwe mchana iwe usiku, saa yoyote najisikia tu. Oya mke wangu, choma ndani.
Ah, mimi nimechelewa, nataka niende shule.
Uzuri ni kwamba nimekuoa mwenyewe na mahali nilitoa mwenyewe. Kwa hiyo hapa siwezi kupangiwa lolote. Choma ndani.
Oya babu, mimi ngoja niende Mtipesa kule, si unajua yule mtoto atakuja. Mchumba.
Ah, sawa. Nakumbuka hiyo. Sema nini? Falsafa ile ile. Kama atagoma yeye na mama yake, kama kawaida usiku wa leo lazima tumuibe. Geto lako linapwaya, huwezi kulala wewe na nzi peke yake. Au unasemaje?
Pesa maua, ah.
Tena yaua, ah.
Pesa maua, ah.
Tena yaua, ah.
Ndambuka itakuwa mfupi.
Hebu niache bwana. Utatoka hapa. Wewe, mtipesa babako umefuata nini hapa? Nitakutia bongo kamjingo na kuuliza tena, umefuata nini hapa mtipesa?
Mwambie basi.
Anaambia nini? Nitakutia.
Punguza ukali. Huyu ni shoga yangu. Nilimwambia nisindikize huku.
Mchumba unasemaje? Kwa hiyo unataka kusema kwamba tukienda kule anakuja kushika miguu hapa?
Ndio unamaanisha nini hivyo?
Yeah. Ujui ninachokimaanisha? Wewe ndio maana unanikwaza. Mara kadhaa na kuona na yule kijana, na usichokijua nitakuja kumfanya kitu yule forena. Balozi atanishtaki.
Yule kijana mimi hajanitongoza. Anachoniambia ametoka miaka ya mbele. Alafu anachosema mimi ni mama yake lakini pia wewe ni baba yake.
Tena mimi babake? Yaani mimi babake na wewe mamake? Wewe inawezekanaje hiyo? Mimi sijawahi kupata mtoto. Nawezaje kuzaa mtu kama yule?
Mbona kama hiyo hadithi nimeshaisikia. Huyo mtu mnayemwongelea nyie, babangu alimuokota ndo akampeleka kwa balozi.
Hayo mazuri hayo. Kwa hiyo babako analo jibu la kutupa sisi alipomtolea yule kijana. Eh?
Ndiyo.
Babako anahusika. Sasa nisikilize. Mchumba, nenda nyumbani, nitakupitia baadaye. Wewe twende kwa babako.
Sasa Lolo unaniachaje shoga yangu?
Wewe nenda naye tu rafiki yangu, hawezi kufanya chochote kibaya.
Mchumba nenda. Wewe Gesta Kamote!
Jamani mwacheni babangu.
Tulia, usipige kelele hata kidogo hapo. Oya, unatujua sisi. Oya Kamote, muone huyu mzee anavyopiga piga kelele kama mchumba. Oya, unapokea tu maforena, unasahau kwamba sisi ndo wazawa. Kwa nini nimefanyaje? No, mwache mwanangu huyu. Yaani unapokea maforena ili sisi watuchukulia chumba zetu, unatuchukuliaje? Na kuuliza unatuchukuliaje? Eh? Oya, Kamote, namuuliza swala na kaa kimya, anamaanisha nini huyu?
Babu, sisi hapa hatujaja kuuza maneno. Alafu kumbuka, jioni ya leo tuna show ya Remmy Ongala, kwa hiyo hatutaki kupoteza wakati. Toa agizo, nini nifanye mimi?
Oya, nisikilize wewe mzee. Huyu msichana wako kasema kabisa babangu kamokota mtu kampeleka kwa balozi. Babake, sema umemtolea wapi yule forena anataka kutuchukulia sisi wa chumba zetu? Utaki kusema? Oya Kamote, fanya jambo.
Oya babu, shika mguu hapo, mimi ninyoke naye huyo. Tulia hapo, usipige kelele hapo.
Wewe babake mwanamke, babake mwanamke kelele.
Unapokea pokea tu maforena.
Jamani, ndani kuna usalama humo?
Tulia. Sikia. Kaongee naye. Afu ole wako umwambie kama kuna ushahidi wowote humu ndani unafanyika. Tunakukiri kuhakikisha. Mwambie kupo shwari. Sawa? Haya, nenda. Nimejitahidi kufika hapa kwa kujificha ficha, lakini nina shida zangu mbili, naomba unisaidie tafadhali.
Ehe, shida ya kwanza?
Sawa. Nina shida na simu.
Simu? Ndio kitu gani hicho?
Yaani si ni kweli. Okay, kifaa cha mawasiliano.
Ah, unamaanisha radio call?
Kitu kama radio call.
Radio call babangu mwanzoni alikuwa nayo, lakini tulikuja tukavamiwa usiku akaibiwa. Na namsikiaga babangu anaongea kuwa kuna mtu hiyo radio call anayo, lakini mpaka kufika maeneo anayoishi inatumia siku 4 mpaka wiki. Halafu wewe umesema umetokea miaka ya mbele. Hicho kifaa unataka kutumia kumpigia mtu gani?
Ujue kama umezungumza jambo hapo. Ni ngumu sana kupiga simu miaka ya mbele. Lakini pia lengo langu ilikuwa kumpigia meneja yangu, mtu ambaye ananisimamia mimi kwenye muziki. Lengo nilitaka nijue ni hali ya mamangu inaendeleaje. Lakini mpaka sasa hivi naona kama nishafeli.
Ehe. Na shida ya pili?
Njaa inaniuma. Naweza nikapata chochote kitu chakula?
Kuhusu chakula ni kitu ambacho hakiwezekani. Niende nikachukue chakula ndani, nitoke nacho nje. Balozi akiniona atanishtaki hata kama mimi ni mtoto wake.
Da. Sasa mbona kila kitu unashindwa kunisaidia sasa?
Labda tunda.
Sawa.
We, kuna usalama ndani huko?
Ndio.
Hapana. Maana nilikuwa napita pale barabarani nimesikia huku ndani mtu kama kipigo. Unanificha? Upo na nani ndani huko?
Niko mwenyewe.
Baba yako yuko wapi?
Bado hajarudi.
Wewe. Si nilikuuliza ndani upo na nani? Na ukasema upo peke yako. Kumbe umeingiza mwanaume. Wewe. Vipi kuna miji ya watu sasa hizi?
Askari, samahani bwana. Si unajua tena mchumba huyu nilikuja kupunguza uzito kidogo. Sema nini?
Kwa makini kuna miji ya watu.
Kamote. Njoo baba.
Wewe sikiliza.
Ole wako hii taarifa itoke nje. Useme oh, kichwa ududu na mwenzake Kamote wamemvunja mguu babangu. Oya, iki kijumba hiki moto utahusika.
Oya, sikiliza. Nilikuwa nataka kunya huku. Sema hamjaweka maji, mmenikata steam.
Nikasema nije ninyi hapa katika uwanja. Iya nikiangalia, nitakapomaliza kunya pa kusotea wenyewe michanga mingi, nitabeba michanga. Mzetu mwanangu.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja,
Una muda gani ujala?
Sikumbuki.
sekunde
Unajua kwa nini? Sijui nimetumia muda gani kutoka miaka mbele kurudishwa miaka ya nyuma. Kwa siwezi kujua na muda gani sijala.
Hivi unahisi hicho unachokifanya kuna yoyote atakayekuamini?
Kiukweli imani 100% mimi sina. Maana mpaka sasa hivi najiuliza ni njia gani nitakayoitumia ili mtu anielewe kwamba mimi nimetoka miaka ya mbele nimerudishwa miaka ya nyuma. Kuna ugumu hapa.
Kwani ulisema mamako anaumwa kwa muda mrefu, umemuuguza kwa muda gani?
Kiukweli nimetumia muda mrefu sana. Inafika miaka 10 sasa na zaidi namuuguza mamangu. Na nishangaika vya kutosha kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kizungu, lakini hakuna mafanikio yoyote ninayopata. Na siku ambayo mimi nilitoka miaka ya mbele na kurudishwa miaka ya nyuma ndio siku ambayo mamangu mimi alitakiwa kufariki.
Wewe ulijuaje kama mamako anakufa? Na ni nani alikwambia hivyo?
Muda. Mimi na mawasiliano ya moja kwa moja na saa.
Sisi huku watu tunatumia kuangalia jua, ndio tunajua wakati. Lakini hivi ushaijiuliza kwamba ukizuia babako na mamako wasioane, wewe utazaliwa vipi?
Wewe mbona kama umenikumbusha jambo la msingi sana. Emo.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani, na inapotokea.
Balozi, kuna ugeni umekuja.
Tafuta nyayo za jana, dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga, nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.